Miongoni mwa sababu nyingine ni kuacha watoto katika mazingira mabovu. Unashindwa kumweka mtoto wako katika mazingira ya Kiislamu, ukajitahidi kadiri ya kuanzia nyumbani kwako. Umechukua TV umemwekea mtoto. Billahi alaikum, tunatoa tena challenge, twamtaka mtu yoyote mwanamume wa kisawasawa asimame atuelezee faida za TV. Mpaka leo tumetoa challenge, kama ni shehe, kama ni mwanasiasa, kama ni mtu au wenye TV Azam na kina nani, watuelezee faida ya hizo TV na hizi channels na ving'amuzi kwa watoto wetu. Ni nini faida yake? Wallahi, katika mambo yameharibu mujtamaa ni ma TV na ma channels yake na ving'amuzi vyake. Tumewaacha watoto katika mazingira hayo. Unatoka umewanunulia watoto TV, umewekea na king'amuzi. TV gani? Akiingia huku ataona mziki, akiingia kule ataona tamthilia. Tamthilia gani isiyobeba dhamira ya mapenzi? Tamthilia gani watu hawendi uchi? Tamthilia gani haina mziki ndani yake? Tamthilia gani haina dhamira za kulipiza kisasi na kuua? Tamthilia gani haifundishi mambo ya kuiba na kutongoza? Tamthilia gani? Ni mchezo gani leo wa kuigiza usiobeba dhamira hizo? Michezo yote imebeba dhamira hizo. Hawa watoto watajifundisha nini na wewe baba ndio unashika remote? Wazazi wengi wamefisidika. Wewe ni mzazi wa mziki, ni mzazi wa Manchester na Arsenal, mzazi wa mpira. Wewe ni mzazi wa kukaa kwenye TV ukafungua tu channel yoyote mbele ya watoto. TV gani? Akiingia huku ataona mziki, akiingia kule ataona tamthilia. Msanii kaigiza mwanamke. Kuna wasanii wao wanaume lakini wamevaa nguo za kike, wametia mawigi. Wasanii wa kuigiza michezo ya kuigiza ndio wanaotazama watoto. Ukija wasanii wa kuimba ndio hawa, wamevaa macheni, wametoboa masikio, naye msanii mwanaume kasuka kama vile mwanamke. Si ndio wasanii? Na wanasifiwa, wanapewa kipaumbele katika mjtama. Hawa ndio tumewaachia watoto wetu kwenye majumba. Tumepoteza ruwaza, hakuna viigizo kwa watoto.